Karibu sana katika kipindi hiki ambacho unakipenda sana kutoka online ama kutoka YouTube ama kutoka Facebook, na kimekuwa kipindi cha baraka sana, kipindi cha Tumaini Lako. Naletwa na mchungaji mimi Reverend Charles Moses Isaboke, nahubiri na kanisa la Anointed Faith Mission Church Kisii, Kenya. Na tumebarikiwa sana tukiwa hapa Kisii, na tumeona mambo makubwa ambayo Mungu anayafanya. Na zaidi ya hapo, nataka nikwambie hii injili ambayo nakuletea hautabaki kuwa vile ulivyo. Maisha yako lazima yabadilike, na maisha yako lazima yawe na mwelekeo. Hata kama tunapitia changamoto ya coronavirus, bado kuna Mungu mbinguni. Nataka niweke tumaini kwamba bado kuna Mungu. Wapendwa, wakati kama huu mshukuru tu Bwana. Sio kuongea, mshukuru tu Bwana. Mwambie Bwana asante, sababu bado uko hai, bado wewe ni mzima. Jina la Bwana libarikiwe, sema haleluya. Kabla sijanena neno la Mungu, nataka niseme kwamba makanisa yalifunguliwa na tukapewa watu 100. Lakini turn up itakuwa nzuri. Wale ambao mko nyumbani, sikia, turn up itakuwa nzuri. Usikae nyumbani. Wapendwa, mambo sio mazuri. Lakini nataka watu ambao wana moyo, watu ambao wana matarajio, watu ambao wanajua kwamba Yesu yuko ndani. Wapendwa, Yesu akiwa ndani, hautakaa nyumbani na hautaogopa. Kama tulikuwa tunaogopa hapo nyuma, saa hii hatutaogopa. Na waalika katika kanisa letu la Anointed Faith Mission Church, na baada yetu ya Jumapili tunaanza mapema maombi asubuhi sana saa 11 mpaka saa 1, lakini pae saa 2, saa 3, saa 2 kamili tunaanza ibada ambayo itakuwa ibada moja hiyo, na tutaenda 1 hour vile tumepewa na serikali, na pia tuna watu wananawa mkono, na pia kunakuwa na distance, na tunavaa mask, na jina la Bwana itabarikiwa. Sema. Kwa hivyo karibu sana ukiwa hapa Kisii, karibu sana katika kanisa la Anointed Faith Mission Church. Hapa ni kanisa ambalo linapenda Mungu, na kanisa ambalo linapenda kukutia moyo, na kanisa ambalo linapenda kuona kwamba umebarikiwa. Kanisa ambalo linapenda kuona kwamba umepona, kanisa ambalo linapenda kuona kwamba Mungu ametenda kitu ya ajabu katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Kwa muda huu mchache nilipokuwa naongea ile program ambayo imepita, nikawa naongea juu ya Ezekiel na vile aliturn kuomba Mungu, lakini kuna mambo matatu ambayo aliyafanya. Biblia inasema kwamba alikuwa na moyo mkamilifu. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua sio rahisi ili watu wakuwe na moyo mkamilifu. Sio rahisi wapendwa. Na ninapotamka hivyo usifikiri kwamba natamka kitu ambacho labda ni cha msaa. Lakini ukumbuke kwamba Ezekiel ili awe afike kiwango hicho alikuwa anamtegemea Mungu. Alikuwa anamtegemea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema haleluya. Maandiko yanasema alikwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Naamini kwamba kuna watu wamebarikiwa sana na Injili. Nimepata message mingi sana na nimepata watu wakiniambia, Pastor, tunahitaji kuwa na mambo matatu ili tuweze kupenya katika ulimwengu huu. Kwa sababu ulimwengu huu sio rahisi. Sio rahisi. Wapendwa, saa hii vile tunakaa hivi, sio hata corona ingeisha unahitaji kuwa na mambo haya. Hata kama ingeisha saa hii vile nahubiri, ingawa itaisha, lakini lazima ukuwe na mambo haya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna watu hawaamini kwamba corona itaisha. Kuna watu hawaamini. Lakini nataka nikwambie kwamba corona itaisha. Lakini hata kama itaisha, lazima ukuwe na mambo haya. Akatembea katika mbele zako kwa moyo mkamilifu.
Katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na akatenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Na leo sikia wapendwa, leo nataka nizungumzie mtu mwingine ambaye anaitwa Naaman. Najua wapendwa, mnajua Naaman katika Biblia. Naaman alikuwa ni jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu, mtu mkubwa sana. Alikuwa mtu mkubwa mbele za bwana wake na mwenye kuheshimiwa kwa sababu kwa mkono wake Bwana ulikuwa amewapa Wasani ushindi. Tena alikuwa mtu hodari wa vita. Sikia ile mamlaka ambayo Naamani alikuwa nayo. Haijalishi uko na mamlaka, wapendwa, haijalishi uko na mamlaka, haijalishi unaitwa mheshimiwa, haijalishi unaitwa daktari, haijalishi unaitwa principal. Unajua wapendwa, unapoenda kwa matanga, wacha leo hawana hiyo nafasi. Unajua leo ile we recognize hakuna. Unajua wakati ulikuwa unaenda kwa matanga, kuna watu walikuwa hapewi nafasi. Ukifika kwa matanga ni wale watu wakubwa tu walikuwa wanakuwa recognized. Sasa ulikuwa unasema, unasikia tu we recognize the governor, we recognize the senator, we recognize the principal. Sasa hiyo saa hii hakuna. Saa hii tuko level moja. Kwa matanga sote tunasimama, kuna kukaa. Huyo Mungu aliye mbinguni ana ubaguzi. Wakati mwingine analeta watu mpaka level moja. Wakati mwingine wapendwa, masomo yako haiwezi. Wakati mwingine pesa zako haziwezi. Whether you have money, whether you have millions, your millions will never help you. This man Naaman was a captain and he was a king of Syria. He was a king of Syria. Honorable because by him the Lord had given deliverance into Syria, and he was also a mighty. This man Naaman, he was also a mighty. My friend, whether you are mighty, whether you have your money, whether you have your education, whether you have your masters, let me tell you, hear this. This is a message from God. The Bible says, but he was a leper. Kwa Kiswahili nasema, lakini alikuwa mwenye ukoma. So the moment you have everything, there is a word, but. You can be a beautiful woman, but. And do you know but means something is in you. Something is wrong in your life. You may be your money, but something is wrong. You may have everything. You know this word, there are so many people. There are so many people who have everything. Yani you have everything, even money, you have it. You have cars, you have everything. Huh? You have everything. But you are sick. But you are a sinner. Huh? But you are a sinner. You are a bad guy. You are a thief. But you are a thief. You can have all those titles, but let me tell you, my friend, if you want this word to come out from you, you must come to your senses. Hallelujah. You must come to your senses and say, these things will never help me. This money will never help me. Let me put this money in the kingdom. I like people from US and the other countries from Australia and whatever. They give to Africa money to preach, money to build. They give. And I pray that, Father, you may stand with them. I pray that, Father, you may heal US, you may heal America, you may heal Australia, you may heal Brazil, you may heal all those countries in the name of Jesus. But listen, this one thing I want to talk to you.
You may have everything, but you are a sinner. That's why Jesus said, come unto me, those who labor with heavy burden, and you will be rest. Yeah, you will be rest. If you give your life to Jesus, you have entered into the kingdom. Jesus said, surely, surely, if you are not born again, you will never enter into the kingdom. Hallelujah. I pray in the name of Jesus that you may understand the word of God. And the word of God will make you to live. The word of God will make you to survive. The word of God will make you to go forth in the name of Jesus. Sasa Naamani alikuwa mtu jemedari. Kuna watu jemedari na hawako sasa. Kuna watu ambao walikuwa wakubwa na hawako sasa. Kuna watu ambao walikuwa wanapigana vita vya ajabu na hawako sasa. Idi Amin kule Uganda alikuwa hodari, alikuwa jemedari, lakini saa hii hayuko, my friend, hayuko. Sasa sikia, unaweza kuwa hodari, unaweza kuwa hodari wa kipesa, unaweza kuwa hodari wa kimali, unaweza kuwa hodari wa kimasomo, lakini hizo vitu vyote bila Mungu hauwezi kupeleka mbali. Sikatai masomo, sikatai kuwa na pesa, sikatai kuwa na nyumba nzuri, sikatai kuendesha gari kubwa mzuri, sikatai maisha mazuri, lakini maisha mazuri bila Yesu, you will waste a lot of time in this world. Utapoteza muda na baadaye ukilala utaenda jehanamu. Jambo lingine hapa Biblia inasema alikuwa mkubwa. Nataja watu hawa kwa sababu wako. Kuna watu ambao ni majemedari, kuna watu ambao ni wakubwa, na watu wakubwa ukiwaona wapendwa, ni wale wanalindwa, wale wanapigiwa masaruti, wale ambao wanajua kwamba ni wao. Hata Naamani alikuwa mkubwa. Ndio ninaomba wakati mwingine wapendwa, saa ingine hawa wakubwa, saa ingine muelewe kwamba kuna Mungu mbinguni. Hawa wakubwa nataka kuambia kwamba saa ingine mjue kwamba kuna Mungu mbinguni, anawatazama na ukubwa yenu, na wakati mwingine ukubwa huwa unaingiwa na kiburi na baadaye mambo inaharibika katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Alikuwa mtu mkubwa. Sijui unasimamia sehemu gani? Si wewe ni mkubwa sehemu fulani, mkubwa wa shule, mkubwa wa hospitali, mkubwa wa Kenya, mkubwa wa kaunti, si wewe ni mkubwa. Lakini Naamani pia alikuwa mkubwa mbele za Bwana wake. Na namba 3, alikuwa mtu wa kuheshimiwa. Alikuwa mtu wa kuheshimiwa. Unajua hii wapendwa, ili neno kuheshimiwa sio rahisi. Kama sisi wachungaji hatuheshimiwi hata katika serikali, haiwezi kutuheshimu. Wanatuona kama beggars, wanatuona kama watu wa kuombaomba, wanatuona kama watu wa sadaka. Na sijui hii sadaka iliwakula nini, kwa sababu ile pesa wanakula, ukiangalia minister ile pesa anakula, sijui kama sisi tungeongea ingekuwaje. Ile mamilioni wanapola, ile pesa ambao wana sijui sisi tungeongea, lakini wao hawatuheshimu kama wachungaji na hiyo sadaka yetu ambao inawakula wivu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Walikuwa wana, huyu Naamani alikuwa mheshimiwa. Unaweza kuwa mheshimiwa na ukatoka hapa duniani na ukaenda kulia kama yule tajiri katika Biblia aliyeenda kulia akichomeka. Hapa duniani alikuwa tajiri, hapa duniani alikuwa anaitwa mheshimiwa, hapa duniani alidharau hata Lazaro ambaye alikuwa katika mlango wake na alikuwa anamrushia makombo. Wacha tuwe kama Lazaro, wacha waturushe makombo, wacha waturushe maneno, wacha watuite majina, lakini ikifika kule mbinguni tutakaa katika kifua cha Abrahamu, na mwenye alikuwa anaturusha akichomeka. Alikuwa anaitwa mheshimiwa, na Biblia inasema kwa sababu Bwana alikuwa amewapa walikuwa amewapa wahisani kushinda. Tena alikuwa mtu hodari. Tena alikuwa mtu hodari kwa vita, alikuwa amepewa uwezo wa kushinda, na tena alikuwa mtu hodari.
Wapendwa, mambo haya anayataja kwa sababu yako. Kuna watu hodari, kuna wachawi hodari, kuna waganga hodari, kuna majambazi hodari, kuna waizi hodari, kuna mikora hodari, kuna washerati hodari, kuna wenye mpango wa kando hodari. Alikuwa mtu hodari sana. Unajua kuna mtu anaweza kuwa hodari ya wanawake wa watu. Hapa mjajua, hapa Kenya kuna watu hodari, yani mtu kazi yake tu ni kutafuta wanawake wa watu. Yeye ni hodari na anajulikana. Alikuwa mtu hodari wa vita. Alikuwa mtu hodari wa vita. Naweza kuwa mtu hodari wa vita, naweza kuwa mtu hodari wa kupigana, lakini leo nataka nikwambie, mauti inamalizanga hayo yote. Kifo inamalizanga hayo yote, magonjwa inamalizanga hayo yote, hata korona imemaliza wengine na inaendelea. Kitu tungefanya, tungekuja chini tuwe kama watoto. Yesu alisema wale watakuwa kama watoto wataliti ufalme wa mbinguni. Na hao watoto Yesu alipeana mfano na akasema wacha wakuje kwangu. Wacha nikwambie siri leo. Mtoto anaweza lala na nyoka, lakini wewe huwezi. Mtoto anaweza kulala na nyoka, mtoto anaweza kucheza na nyoka, lakini wewe ni adui wa nyoka. Mtoto anaweza okolewa na umbwa, lakini umbwa atakuuma wewe. Usicheze na mtoto wapendwa, mtoto ni malaika wa Mungu. Sasa ukisema mtoto asikuje kanisani, haujawahi kujua historia ya watoto katika Biblia, na nimekuambia tu. Lakini alikuwa mwenye ukoma. Haleluya, alikuwa mwenye ukoma. Hiyo na majina yote umesikia, lakini bado alikuwa na ukoma. Na heshima yote hiyo bado alikuwa na ukoma. Hey, na hiyo udari yote, lakini bado alikuwa na ukoma. Inawezekana hiyo mambo yote vile nimeongea, lakini hautakosa ukoma wa jambo fulani katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wapendwa, wacha nikwambie, Naamani alisaidiwa na msichana mdogo sana sana, msichana ambaye alikuwa mfanyikazi wa nyumba, msichana ambaye hakuwa na masomo, kwa sababu mwenye atakusaidia ni mtu ambaye atakupatia neno. Mwenye atakusaidia sio elimu itakusaidia, sio kizungu nzuri itakusaidia. Kile kitakusaidia ni neno, sio kuvaa vizuri, sio kuonekana kwamba uko dhaifu, sio kuonekana umevaa tai na kila kitu. Hapana, kile ambacho kitakusaidia ni mwenye atakupatia neno ambalo nilipata mimi 1991 likanisaidia. Na wewe pia hilo neno likicha, kama vile Naamani aliweza kusaidiwa na msichana, nami naweza nikakusaidia, ili Mungu akusaidie, akutoe katika hiyo changamoto, akutoe katika hiyo madeni, akutoe katika hiyo dhambi, akutoe katika hiyo majaribu, akutoe katika hiyo madeni. Hey, akuokoe ili uweze kuona wema wa Mungu, ili uweze kufurahia wema wa Mungu. Kitabu cha Proverbs 10 verse 22 inasema, utajiri wa Mungu unatajirisha. Haleluya, unatajirisha. Yaani nataka kusema kwamba neno la Mungu pia linatajirisha. Neno la Mungu ni utajiri mkubwa tunapolipata. Neno la Mungu linashinda mambo yote wapendwa, linapokuja kwetu. Maana huyu Naamani aliambiwa kuna mtumishi, na huyo mtumishi kama atatamuka, Naamani utapona. Haleluya. Kuna mtumishi wapendwa, hata wakati wa Saul, ile punda zake sakusi zilipopotea, walipoenda kutafuta, nitahubiri hiyo baadaye, nitakuja kuhubiri hiyo. Hizo punda ambazo zilienda kupotea na kutafutwa, walisema twende kwa mtumishi wa Mungu, ingalau tuangalilie kama tunaweza kupata punda. Kile unahitaji sasa, kama vile msichana alisimama kwa Naaman na kumpatia mwelekeo na kumpatia vile atapona, na mimi nasimama nikusaidie, nikwambie vile utaokoka, nikwambie vile utamjua Yesu, nikwambie vile utapona, nikwambie vile utabarikiwa, nikwambie vile utaingia kwa hili neno na upate kufaulu kwa kila kitu ambacho unafanya katika maisha yako.
Katika jina la Yesu. Inawezekana umefika mwisho. Umefika mwisho. Unajua kuna watu wanafikanga mwisho wapendwa. Umefika mwisho. Ndoa yako haijasimama. Maisha yako haijasimama. Na sasa unashindwa utafanya nini? Mume ndio huyo ama mke ndio huyo? Mumeparalana, yani mumewachana, mko katika hali ya kuachana saa hii vile naongea hivi. Kile unahitaji ni Yesu. Hakuna kitu kingine ambayo itakusaidia zaidi ya hapo. Kile kitakusaidia ni Yesu. Na ninapenda hili neno Yesu. Yesu atakapoingia ndani yako, hey, wapendwa sikia, mambo lazima yatabadilika. Mambo haitakuwa ya kawaida, maana Yesu akiingia ndani ya mtu anabadilisha. Yesu akiingia ndani ya mtu, you will never be the same. You will be another person when Jesus is your personal savior. You will never suffer. You will enjoy the fruits of this world. You will enjoy your money. There are so many people who are not enjoying the money they have. You are not enjoying your money, but you are not enjoying your money. You have wealth, but you are not enjoying your wealth. You have your titles, but you are not enjoying your titles. You are sick. You have a lot of problems. You have a lot of debts. You have a lot of enemies. What you need is Jesus in your life. And I want to pray for you today that you may receive Jesus, and Jesus will save you, and you will never be the same again. Jesus will lift you up. Jesus will protect you. Jesus will be your comforter in the name of Jesus. Yes. Kwa hivyo takuja kuambia Naamani vile alipona na vile utakuwa na vile nitakuja kuongea hilo jambo, na ujue hata wale ambao ni wagonjwa wakiamini Mungu watapona. Hata wale ambao ni wagonjwa kansa wakiamini Mungu watapona. Hata walio wagonjwa coronavirus watapona in the name of Jesus. Asante Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Sasa nataka niweze kukuombea kama uko tayari. Nataka nikuombee katika jina la Yesu Kristo. Na unahisi kwamba hili neno ni lako, na unahisi kwamba Mungu huyu mchungaji akiweza kuniombea, nahisi kwamba mambo inaweza kubadilika. Unajua saa hii kama unaona kwa simu yako, wacha nikupatie ka homework kidogo, kwa sababu hata Naamani alipewa hiyo homework. Alipewa hiyo homework. Nitakuja kukuambia vile alipewa homework. Lakini saa hii vile nakuombea, wacha nikupatie homework. Shikilia tu hiyo simu yako tu, weka mkono tu hivi. Vile ninaanza kuomba, wewe uweke tu hivi, alafu ufunge macho yako tuombe. Uone kama kitu itatendeka. Uone kama utapona. Uone kama muujiza haitatokea kwako. Uone kila ambacho tutaombea akitafanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Nataka ufunge macho yako na weka huo mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Nami naweka hii mkono, na wewe ukiweka hiyo mkono kwa simu itashikana pamoja na kitu lazima itendeke katika jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, katika jina safi la Yesu Kristo, jina ambalo Baba linatosha, jina ambalo Baba ni kimbilio, kama vile Naamani aliweza kupona ukoma, na huyu ambaye namwombea anajua kwamba atapona. Kama yeye ni mgonjwa atapona, kama yeye ni mgonjwa wa coronavirus atapona, kama yeye ni mgonjwa wa kansa atapona, kama yeye ni mgonjwa wa sukari atapona, kama yeye ni mgonjwa wa kifua atapona, na kama yeye ni mgonjwa wa malaria atapona, kama yeye ni mgonjwa wa kichwa atapona. In the name of Jesus, pokea uponyaji in the name of Jesus. Biblia inasema kwa mapigo yako tuliponywa, na Biblia inasema ulituma neno na hilo neno litaleta uponyaji. Asante kwa kumponya, asante kwa kumbariki zaidi sana. Mfungulie njia, wacha apokee neno, wacha neno libadilishe maisha yake, na jina la Bwana itainuliwa. Mfanyie muujiza, kutana na mahitaji yake katika jina safi la Yesu Kristo. Nimeomba hata nikiamini, nataka useme amen. Hey, hallelujah. Sasa hivi nimeomba hata mimi nasikia kachaso. Hata wewe kuna kitu kinatendeka saa hii. Kuna kitu kinatendeka na lazima tusikie. Wewe tuambie kile kimetendeka vile nimekuombea hivyo. Namba za simu ziko hapo, email iko hapo, comment iko hapo. Unaweza kutuambia kile ambacho kimetendeka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Lakini kabla sijamaliza, nataka nikuweke mbele za Bwana kwa kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Ni jambo nzuri sana. Huo ndio muujiza mkubwa kuliko miujiza yoyote. Ukipokea Yesu, wapendwa, Ujue kuna usalama. Ukimpokea Yesu siku moja utakuja kurithi ufalme wa mbinguni. Ukimpokea Yesu, wapendwa, umepokea mambo yote ambao labda inashinda mambo yote ya dunia hii, lakini ni vizuri umpokee Yesu awe mwokozi wa maisha. Haujaokoka, unasema pastor, nataka na mimi uniombee nipate uokovu katika jina la Yesu Kristo. Nataka useme nyuma yangu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na makosa katika jina la Yesu Kristo. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, ondoa jina langu katika kitabu cha mauti. Kutoka sasa nimeokoka na nimebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba hata nikiamini, sema amen. Kama umeomba ombi hilo, Baba Mungu, nasema asante kwa huyu ambaye amepeana maisha yake kwa Yesu. Msimamishe, nimemwacha mkononi mwako, sasa huyo ni wako, dili pamoja na yeye, jaza Roho Mtakatifu, asirudi nyuma tena, katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Nataka useme amen. Nataka niseme asante. Kama unapenda programu hizi zangu ambazo pia zinakupendeza kila wakati, unaweza ukasubscribe mara moja, unakuwa member, sio kila wakati, na unaweza kucomment na unaweza kutuandikia email ili tujue kila ambacho kinaendelea katika maisha yako. Namba yangu ya simu iko hapo kama unataka kuongea, ama kama inapita haraka, 0727 979 186, 0727 979 186. Sema shalom, Mungu awabariki, tuonane tena wakati kama huu na saa kama hii. Amen.